Iweka kwenye hii boksi ili utupe. Halo. Haya. Na wewe sasa ndo nakufahamu. Wewe ndo yule ambaye leo utakaa huku, kesho utakaa huku kwa kaka au kwa ndugu, si ndio?
Ndiyo.
Ah, okay, sawa. Mi leo nitakuwa na maswali mawili tu kwako, sina maswali mengi sana.
Mm.
Maswali mawili tu. Boksi ile hapa hujaweka kwenye boksi, umetupa kwenye dustbin.
Eh,
Ah, boksi lake ile hapa, umeweka kwenye boksi. Basi haina neno. Swali langu ni moja tu la kwanza, na maswali mawili, sintokuuliza maswali zaidi ya hayo mawili. Swali la kwanza, hadi leo umetumia dawa kwa siku ngapi na umetumia dawa kikamilifu? Hilo ndo swali langu. Hadi hivi mimi na wewe tunapima leo, umetumia siku ngapi na je, umetumia kwa ukamilifu? Basi swali langu ni
leo nimetumia leo ya 38.
na
Toka nimeanza kutumia leo 38.
leo 38, ambao ni mwezi mmoja na wiki moja na siku moja, si ndio?
Maana nimeanza kutumia tarehe 4.
Siku 38 si mwezi mmoja na wiki nini?
Ndiyo.
Umetumia kwa uadilifu
Eh, nimetumia kikamilifu.
kikamilifu.
Ndiyo.
Hilo ndio swali langu la kwanza. Wewe una swali, una maoni, huna maoni, nijulishe. Lakini swali langu la pili nitakuuliza ndani ya dakika 9. Sasa hivi na dakika 4. Hilo ndio lilikuwa kubwa hilo.
Mi nauliza hivi, kwa mgonjwa ambaye kabisa hawezi hata kutembea, anaweza kabisa akarudi kwenye hali yake ya kawaida na akapona?
Mgonjwa hawezi hata kutembea. Je, anaweza akarudi kwenye hali yake na akapona? Si ndio swali lako?
Ndiyo.
Una mgonjwa wako atembei?
Kuna mgonjwa ni shemeji yangu,
Shemeji yako
ndiyo, naye ana tatizo kama hili. Sasa yeye ndo alitumiaga dawa akaacha, sasa hivi yuko hali mbaya, hata haja kila kitu hapo hapo, hata kutoka nje hawezi, kila kitu.
kila kitu hapo hapo.
Mm.
Mnakaa naye nyumba moja,
Ah, sikai naye nyumba moja, naendaga tu.
kumtembelea.
Eh.
Mtihani, mtihani sana. Kama anaweza kunywa dawa Utapona. Sasa sio takuuliza swali la pili, lakini nasubiri kidogo, lakini limeongezeka swali hapa. Kwa jinsi wewe ulivyo, uelewa wako, akili yako na dhamira yako, Mungu akikusaidia ukawa negative, unaweza ukajifunza nini au utachukua hatua gani? Ikatokea kipimo chako kinaonyesha mstari mmoja badala ya miwili, kwa uelewa wako, kwa nini yako, nini unaweza ukajifunza?
Mimi nilichojifunza kwamba tuchukua tunaamini juu ya ugonjwa huu hamna. Hata sasa hivi sijajua kama nimefanikiwa au bado, ila naamini yupo kwa sababu nilipoangalia tu zile video.
Hebu njoo uangalie kipimo chako. So hey, tunipe hela. Maanake watibu watu wanapona, wao nitakuombea. Sasa mimi sijui kuomba.
Mungu wangu.
Sasa mme inabidi arudi sasa, kwa sababu si alikukimbia kwa sababu ya HIV. Inabidi tumrudishe au tutafute mme mwingine. Alikunyanyasa akakukimbia kwa sababu ya mistari miwili. Sasa inabidi tumwambie arudi au unatafuta mme mwingine.
Sirudi tu.
Eh?
Sirudi.
Wanaume ndio hao hao, vituko vyao vinafanana. Kwa hiyo sasa watoto wakalelewe na kama hajaoa tumwambie bwana, sasa negative tunafanyaje? Hawa watoto wawe na baba tofauti tofauti.
Mimi sirudi. Yaani alienda kumtangazia hadi kwa ndugu zake.
Alienda kutangazia kwa ndugu zake.
Ndiyo, japo tulienda hospitali tukaambiwa itakuwa siri yenu.
Yeah.
Lakini mimi shangaa nilikuwa nikipita utasikia yule yule tayari alishaumia, watu wanaongea kabisa, wananiambia mpaka vitoto.
Mpaka watoto.
Ndiyo, mimi mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ana miaka 9. Anakuja ananiambia mama fulani anasema una ukimwi. Alafu sasa ukiangalia wale wa watoto wanasema ni mazingira ya kwa wifi yangu, kwa sababu mimi wale watoto wangu wanalelewa na wifi yangu upande wa mume wangu.
Ah, hilo sasa alikosea.
Sasa ina maana mimi kule mitaa kule, yani watu wote wananijua.
Alikosea, kumbe hana adabu. Unamdhalilisha mke wako sasa. Da, hata kama humpendi au umemwacha, si kutoa aibu zake au matatizo yake. Wakati mwingine mnatafuta mnafikiria jamani, sio kila mwanaume.
Mwanzo watu walikuwa hata hawajui hadi mtoto anampeleka yule wa pili kwenye vipimo, ila tu nilivyoondoka, hata nikipita mtoto wangu ananiambia, kwa sababu mtoto wangu Ndo yuko la nne sasa hivi.
Niko la nne anaelewa. Darasa la nne ni mtu ambaye anafahamu. Haya, Msigwa unampa kiasi gani sasa?
Eh?
Msigwa unampa nini?
Nampa nini? Nani?
Msigwa aliofanya kazi nani? Aliofanya kazi nani?
Sasa dokta, mimi nitakushukuru, mimi nitakupa nini maisha yenyewe ya kuungaunga.
Naona niungie hivyo hivyo. Kuungaunga hewa ndio maisha ya Afrika. Maisha ya Afrika sote tunaungaunga.
Utasiamini.
Mimi ushauri wangu vitu viwili tu. Nitakuuliza swali dakika 10, lakini ushauri wangu jiziwie. Kwa dada mmoja akanichekesha kweli, ananiambia Msigwa, mimi kujiziwia miezi 3 siwezi. Nikaona kweli hii kiboko hii. Ushauri wangu ni aina mbili. Kuanzia leo nakusihi, kwa ninavyoelewa mimi ugonjwa ulivyo, jivumilia ndani ya miezi 3. Alafu ndani ya miezi 3 unatumia dawa mara moja tu. Baada ya mwezi 3 kufika utapima tena. Ikisoma hivi kama ilivyosoma negative, haya sasa utaamua kati ya njia mbili: kurudiana na mheshimiwa alokudhalilisha au tafuta mzee mwingine huko kwenu akuoe, muendelee na maisha. Yangu yametimia, yamefikia hapo, sina zaidi ya hapo, na ushauri wangu ni huo. Ukiufuata haya, kuufuata mkataba wangu kwako nimemaliza. Nimekutibu, sijakuona, umekuja, nimekuona wiki ya pili, nilikwambia tutaendelea vizuri, naamini tukipima tena utakuwa negative. Kwa sababu niliona damu yako jinsi ilivyo na nilivyoitoboa tu nimeiona, kwambia itakuwa nzuri. Lakini kitu cha ziada kama uko nyumbani, lakini kitunguu ni bei rahisi sana. Kata kitunguu, blender, kimoja unakata mara mbili. Kimoja unakunywa asubuhi, kimoja unakunywa jioni, na kitunguu saumu kimoja, punje moja, unalala. Fanya hivyo ndani ya hichi kipindi.
Kitunguu saumu.
Kitunguu maji, unachukua kitunguu maji unakikata, yani unakikosha vizuri, unakikata katikati pap. Ukishakata kimoja unaitumia asubuhi, kimoja unakitumia jioni, lakini jioni unachanganya na kitunguu saumu punje moja.
Sawa.
Hiyo asubuhi na jioni
Asubuhi na jioni. Kila siku.
kila siku,
Kwa hiyo ile ilobaki niendelee kutumia.
asubuhi tu.
Asubuhi tu.
Dawa kunywa asubuhi tu. Ukishakunywa fanya shughuli zako mpaka kesho asubuhi, Mungu akijalia tena umeamka salama, piga dawa yako, nenda kwenye vibarua vyako vya kuhangaika huko, Mwenyezi Mungu akufungulie riziki. Haya, huo ndio ushauri wangu.